Hello mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi kingine, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi nakukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Leo nitakueleza faida za kuandaana kabla ya tendo la ndoa kwa mwanaume. Unajua faida za kuandaana katika tendo la ndoa hazipo kwa mwanamke peke yake, zipo pia kwa mwanaume. Kabla ya kuanza tendo, kawaida mwanaume huwa anakuwa na hisia kali sana, yani kwa lugha nyingine anakuwa na kihelehele, anakuwa na kiwewe cha tendo la ndoa, jambo ambalo huwasababishia wanaume wengi sana kuwahi kufika kileleni. Yani inakuwa ni rahisi kumaliza mapema na kumwacha mpenzi wako akiwa bado anakuhitaji. Na hapa ndipo wanaume wengi wanapoanza kuhisi kuwa hawana nguvu za kiume, wanaanza kujibebesha mzigo ambao hawastahili. Ni kwa sababu tu wameshindwa kudumu katika mchezo kwa muda fulani, wamewahi kumaliza wakiwaacha wapenzi wao na uhitaji, wanajihesabia hukumu kuwa hawana nguvu za kiume. Sikia, fahamu kuwa iwapo umeandaliwa vyema na mpenzi wako na wewe ukamwandaa vyema, ni rahisi sana kudumu kwa muda mrefu. Hii ni kwa sababu kabla hujaanza unakuwa na hisia kali, lakini jitahidi kuzibalance hisia zako, zizuie ili uweze kumwandaa mwenzio. Unapokuwa umezizuia na kumwandaa mwanamke wako kwanza, unatengeneza hali ya kudumu katika mchezo wa mapenzi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kihisia unakuwa katika tendo, inakupelekea wewe kuridhika zaidi na kumburudisha mpenzi wako pia. Sasa maandalizi haya kwa mwanamke humwandaa kisaikolojia, jambo ambalo humpelekea kutengeneza uteute wa kutosha sana katika uke wake, kitu ambacho kitakusaidia wewe kupenyeza uume wako kwa urahisi pasipo kumsababishia maumivu. Kwa hiyo ili kuepukana na fikra kuwa una upungufu wa nguvu za kiume, jenga tabia ya kumwandaa mpenzi wako, kwa sababu unavyomwandaa na wewe pia unajiandaa kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utapata nafasi na uwezo wa kuhimili kwa muda mrefu katika kitendo kile cha ndoa. Kwa hiyo nakushauri kujenga mazoea ya kumwandaa mpenzi wako, hata kama mmezoeana kwa muda mrefu. Unajua penzi ni chanzo kikuu sana cha furaha kwa wapendanao. Kwa hiyo usiruhusu ndege wako akapeperuka kwa sababu ya uzembe wako, eti umeshindwa kumwandaa. No, jenga tabia ya kumwandaa mpenzi wako, itakusaidia kurudisha nguvu zako za kiume, itakusaidia kuhimili kucheza ule mchezo mpaka ukamridhisha mwenzio, akafika kileleni na wewe ukafika kileleni. Utakuwa umeonyesha wanaume wako kwake na utakuwa umeimarisha pia penzi lako kwake. Atakulindia na atakuheshimu siku zote. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Asante.